Awali naomba ujitambulishe, unaitwa nani, ingawaje sasa jina limetrend sana kwenye mitandao, wengine wanashindwa kufahamu Goodluck ndo nani.
Kwa jina naitwa Goodluck Mlinga, mbunge kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, jimbo la Ulanga Mashariki.
Yeah.
Nije ishu ya wanamuziki, naomba nikupongeze Diamond popote ulipo. Ingekuwa amri yangu tungechonga sanamu la Diamond tukaliweka pale kwenye ule mnara wa askari ule mnara tumeuchoka, tungetoa tungeweka sanamu ya Diamond. Ametufikisha mbali, ni alama, ametuitangaza nchi yetu huko mbele. Na serikali hatuna mpango wote wa kuwasaidia wanamuziki, wanapenya wenyewe wenyewe, tunaenda kukutana nao mbele na sisi tunajifanya tunawasaidia. Yuko wapi Mr Nice? Tungewawekea mfumo mzuri hao watu wasingekuwa wanapata shida leo. Yuko wapi Saida Karoli kanichambua kama karanga? Hatujawawekea mfumo mzuri. Sawa. Kwa naomba serikali tusio tunadakia juu, tumeweka vyombo vya kuwatapeli, sijui kuna BASATA, sijui kuna COSOTA. Hawa ni wapigaji wa hela za wasanii tu, hamna lolote wanalolifanya. Mheshimiwa Spika, ninayaongea haya ninayamaanisha kwa sababu tunawaacha wanamuziki wanafanya wanayoyataka, matokeo yake ndio haya kina Chula, sijui akina nani, mnakuja mnawafungia. Mheshimiwa Spika, mimi leo sina mengi, ni haya tu yananitosha.
Hem, tuzungumzie kwa ufupi, nini ilikuwa dhamira yako?
Unajua tunapewa muda mfupi sana wa kuchangia, dakika 10 kuzungumza mambo mengi. Hata siku ile kama unakumbuka niliongea mambo mengi sana kuhusiana na wasanii. Niliongea vile ili kuwafanya watu wawe attention. Sawa, kifanyike kitu ambacho itakuwa alama kwa wasanii wengine, wakiona wahamasike. Sawa, wahamasike kufanya juhudi ili wamfikie Diamond. Kweli Diamond yuko juu, yuko juu, amejitahidi sana katika upande wa muziki na ni juhudi zake binafsi. Na niliongelea hata swala la serikali kuwa haitoi mkazo wowote, yaani haifanyi kitu chochote kwa ajili ya kuwasaidia wasanii. Kwa hiyo intention yangu ilikuwa kuweka alama ambayo itawafanya wasanii wahamasike.
Okay, baada ya taarifa nyingi kuwa zinazagaa, lakini watu wakikukosoa hususan kwa hiyo kauli yako, wewe binafsi umeipokeaje?
Sijaipokea vibaya, ila tusema ni uelewa. Ni uelewa, walinielewa tofauti. Lakini dhamira yangu ni kwamba kifanyike kitu. Sawa, kwa mfano kujenga sanamu. Sio lazima liondolewe sanamu. Ile niliongea kwa lugha, ilikuwa ni lugha tu. Lakini kifanyike kitu kama kile. Itengenezwe sanamu ambayo itakaa mahali wanamuziki wengine watafata ule mfano. Unajua ukiwa mwanasiasa lazima uwe na ngozi ngumu. Lazima uyavumilie yote. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida tu kwenye siasa.
Okay, imekuharibia kwa namna yoyote au imekuongezea kitu gani zaidi baada ya
Hapana, hapana. Labda kuna watu wanasema labda sema umaarufu umeongezeka. Hapana, umaarufu nilikuwa nao mpaka nimekuwa mbunge tayari ni maarufu.
Ni komenti ipi ya kauli ambayo ulikuwa umeitoa kuhusiana na ambayo zimekuwa zikiandikwa sana, aidha imekufurahisha sana kuhusiana na swala la sanamu? Kuna watu wamekuwa wameanza kubadilisha zile picha za sanamu ya askari, wameweka sanamu ya Diamond wapi? Hem, tuzungumzie moja ya ni posti zipi ambazo umezipata na zikakufurahisha au
Kwa kweli, kwa sababu sasa hivi niko busy sana na shughuli za budget. Kwa hiyo hata huko mitandaoni sio mpitaji mpitaji.
Okay.
Kwa hiyo siwezi nikatoa comment yote kuhusiana na hilo.
Lakini kuna ambazo huenda unatumiwa kupitia WhatsApp na vitu kama hivyo hapo.
Si, yani ndo nasika kama hivyo, yani siko busy sana na huko sababu bunge limetight sana.